Kwa majina naitwa Ahmada Saidi Simba, ni mwamuzi wa NBC Tanzania Bara, Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga. Bukoba nimekuja kama mtafutaji, lakini tayari nimeshakuwa na makazi. Baba anaitwa Saidi Simba, mwenyeji wa Shinyanga. Alikuwa anaitwa Mwanahawa Saidi. Kwa hiyo niko sehemu moja inaitwa Mafumbo, kata Kashai, mtaa wa Ruome. Mimi fani yangu ni mwamuzi wa mpira wa miguu. Kwa sasa na miaka 16 ndani ya uamuzi wa mpira wa miguu. Mimi mwana michezo nimeanza kuingia kwenye michezo nikiwa kwenye upande wa boxing. Kipindi hicho hapo boxing zilikuwa zikifanyika pale nyumba ya vijana na ndipo ilikuwa zinapiganiwa sana, lingilingi zinafanyikia pale. Lakini pia mchezo wa ngumi huu ulikuwa unafanyika kwenye uwanja wa Kaitaba kabla saizi haujaboreshwa. Palikuwepo kibati fulani hapo ndipo nafunga lingi kwa ajili ya kuja kupigana ngumi. Nikawiwa kupenda michezo ya ngumi. Lakini wakati naingia kwenye ngumi palikuwepo marehemu Kajanente, kwa sababu alikuwa bwana mmoja anapiga ngumi nzuri sana. Nikawiwa kuingia pale. Nikawa naenda najifunza pale ngumi sana, najifunza. Baada ya siku ikaingia mambo ya mashindano ya kuingia kwenye michezo, ikawa mashindano ya majeshi kwenda kupigana ngumi nje ya nchi. Kwa hiyo nikaenda kule kwa ajili ya mashindano hayo, tukaenda kucheza ngumi. Baada ya ngumi tukarudi sasa. Hiyo lakini yote hiyo ni kutafuta jinsi gani nitapata ajira. Baada ya kurudi huku, kwa sababu napenda michezo, pakakosa wadhamini wa kuanza kuendeleza vile vipaji vya ngumi na nini. Kwa hiyo ikabidi nitoke kule nije kwenye masuala ya mpira. Nikaja nikacheza mpira. Kipindi hicho nikawa ninachezea timu ya mpira wa miguu, kipindi hicho ni Balimi. Kaanza kuchezea Balimi. Nimecheza sana Balimi, lakini na penyewe sikubahatika kucheza. Baadaye hapo nikaingia masuala ya uamuzi. Nikawa nikiangalia anacheza kina Salum Mande Chama ni mwamuzi. Palikuwepo mzee mmoja anaitwa Mzee Tibaijuka alikuwa pale, na wengine wengi wazee akina Adiliani Kalisa walikuwa pale. Nikawiwa kuchezesha vile. Sasa siku moja palikuwepo viongozi wangu ambao alikuwa ni Adam Kurusanga kwenye upande wa waamuzi, alikuwepo na Selemani Mwana, saizi ni polisi yuko pale Muleba. Huyu Adam Kurusanga saizi amehamia Tabora. Walikuwepo marehemu Sharifa, palikuwepo akina Doris saizi yuko sokoni, ambao ndio katibu wa Aflati mkoa wa Kagera. Lakini wakati wapo wale nikawa nakwenda najifunza uamuzi. Bado katibu huyo Malik Sudi Tibabimali. Nikawa najifunza uamuzi hivyo taratibu hivyo tunakwenda. Sasa ikatokea michezo ya haya michezo ya kama unavyo tuseme ni ndondo, sasa wanaziita ni ndondo kwa sababu ilikuwa ni wabunge wanaweka mipira yao kwa mikoani wanakwenda. Sasa kipindi hicho viongozi wangu ambao nimewataja ambao walinivuta niingie kwenye uamuzi wakawa wameenda sehemu moja inaitwa Chatu Mganza. Sasa Chatu Mganza palikuwepo ligi nyingine kama Chumu, kipindi hicho Mashilingi alikuwa ndio mbunge hapo. Sasa kwa sababu wale wakawapigia simu kama tunahitaji waamuzi, mimi nikaagizwa sasa niende kuchezesha sehemu moja inaitwa Kamachumu pale kama Shilingi. Basi nikaenda Kamachumu, kipindi hicho alikuwa ni kiongozi wa Flat ambayo sasa hivi ni FIFA, alikuwa ni Aden Lagi, akawa amealikwa kwenye ile bonanza. Nikaenda pale kuchezesha, nikachezesha hiyo mechi ikaisha. Baadaye nikaitwa na yule bwana akaniuliza, hivi wewe kijana umeshafanya uko daraja la ngapi? Nikamwambia niko daraja la 3 bado. Tena kipindi hicho kuja kuwa mwanafunzi kabisa unakuwa daraja la 3 P. Nikamwambia bado hata mtihani sijafanya, niko P, sijasogea kufutiwa P kuingia daraja la 3 kamili. Basi akaniambia nenda ufanye mazoezi kijana. Nikafanya mazoezi. Siku ya siku tukaitwa kwa test ya kwanza nikuja kuifanyia CM Kirumba. Kipindi hicho tunazunguka kwanza uwanja mara 12 bila kupumzika. Yaani ukianza filimbi ya kwanza unazunguka ule uwanja mara 12 bila kupumzika. Ndio test ya kwanza, kwanza kupima endurance yako iko vipi. Lakini baada ya hapo Tena kupita ule nikaitwa mechi ya kwanza, ni mechi yangu ya kwanza nilicheza Kigoma. Ilikuwa ni Mashujaa na Polisi Musoma. Ile mechi nikaenda kacheza hiyo mechi moja. Nakumbuka nilikuwa ni mwaka 2000 na ilikuwa ni 2009. Baada hapo ni daraja la kwanza kipindi hicho. Kaenda nikacheza hiyo mechi moja, nimeanza kucheza hiyo mechi moja. Mechi moja tu nikaitwa kwenye testi ambayo tuenda kuifanyia Mwanza tena, kwa sababu si huku kabla ya kwenda Dar es Salaam tulikuwa tunafanyia testi zote mkoa wa Mwanza. Kafanyia test pale, bado nikazidi kufanya vizuri. Baada ya hapo nikaitwa daraja la kwanza ambao sasa ndio ligi kuu. Moja kwa moja nilikuwa napenda nitoe kwa nini vipaji vinakosa mkoa wetu wa Kagera. Vipaji vinakosa mkoa wa Kagera kwa sababu kwanza kabisa niseme viwanja vinakuwa ni vidogo. Pili, watu wa kujitolea katika viwanja, yani kujitolea kwa watoto wao kuja kwenye michezo wanakuwa ni wachache kwa sababu wanajua kwamba hakuna manufaa pale. Lakini tatu zaidi ni kwamba watu wanapokuja kwenye michezo wanakuja wamekusudia kupata kitu fulani. Sasa kinapokosa kile kitu, mtu anakata tamaa, na hii michezo hutakiwi kukata tamaa. Mimi ni mwalimu nafundisha waamuzi, kwa sababu na mimi ni taaluma yangu ni waamuzi. Huwa napenda sana nipate vipaji, na nimeshasema sana kwenye maredio, kwenye vyombo vya habari kwamba mtoto anapokuja kwenye michezo mara nyingi sana anapata kwanza akili, anachangamsha akili, anachangamsha bongo, lakini pia ni kama ajira. Tunajitahidi sana kwa sababu mimi taaluma yangu ni uamuzi. Mkoa wa Kagera ndio kwanza kabisa, hapo nyuma ndio ulikuwa unaongoza kwa vipaji vingi. Ukitoa Kigoma ilikuwa inafuata Kagera kwa vipaji. Na TFF kwamba tuanze kutengeneza vijana waamuzi, kwamba waamuzi tunawatengeneza sio mpaka wawe mtu mkubwa, kuanzia miaka 7, kwa sababu kuna ligi za watoto zinakuja kuanzishwa kuanzia miaka 7, 11, 14 mpaka viwango vya juu. Kwa hiyo ukimwanzia mwanafunzi mdogo chini akaenda anasogea, akija kufika kwenye umri wangu ambao nilikuwa nao, anakuwa ni vizuri zaidi. Pili, mafunzo yako Kaitaba kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano mapumziko, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi tunakuwa tunafanya kuanzia saa 9 kamili uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo mimi nahamasisha vijana waje, ndio darasa liko pale. Tuna mkufunzi ambaye ni mkufunzi wa wilaya anaitwa Jovin Bagenda. Akishamaliza kumfundisha masomo yale ya darasani, wananikabidhi sasa mimi kwa ajili ya kuwafundisha physical, mazoezi ya viungo, jinsi kutafsiri sheria ukiwa uwanjani, jinsi ya kukimbia, mikimbio na jinsi ya kufanya ili uweze kufika sehemu ile ambayo inahitajika, kwa sababu TFF wanahitaji kwa sasa hivi vijana. Kwa hiyo nahamasisha vijana, wazazi walete watoto wao, walete vijana wao, na ambao atawiwa pale hakuna gharama kubwa. Gharama ambayo iko pale ni ile ambapo nitakuwa nikiona sasa huyu tayari ameshakuwa sawa sawa, kuna kile kiwango cha kufanya mitihani ambayo inatumwa na taifa. Kwa mfano TFF anaituma ile mipira, amini ile mitihani inakuja huku kwa mkufunzi ambayo nimesema mafundisho ya kutafsiri sheria, zile sheria 17. Kwa hiyo anaingia darasani kwa ajili ya kujifunza hivyo. Baadaye ile mitihani inatumwa TFF. Ikishatuma TFF tunaendelea na mazoezi ya kuchezesha. Baada ya hapo yeye wanaitwa tena kwenye test ile. Kwenye mitihani ambayo wanafanya huku gharama yake sio kubwa sana, ambayo mzazi anaweza akaweza kuimudu. Kwa sasa ni gharama ndogo ya chini kabisa, yani ukianza kufanya mitihani hiyo ni gharama ndogo. Lakini sasa tunachokiomba kwa wazazi, walete vijana waje tujifunze pale Kaitaba, tuwafundishe wawe na taaluma, sio asema na mimi napenda kucheza hivi wakati hujamgusia kwenye kipaji chake. Niombe tu wazazi walete vijana Na vijana ambao ataona tangazo hili basi haje, asielewe au asikae ndani, asogee tuweze kumpa taaluma hii ya michezo.